Kwa lugha nyingine ni mujtamaun mayit, hiyo ni jamii imekufa. Zaidi ya hapo nikiwasomea hadithi mtaona ajabu, na napenda muzishike uzuri. Kheri kuwa na kiongozi dhalimu kama kuwa na jamii sio kuwa na kiongozi. Baadhi ya hadithi yasema, lau utatauzwa baina ya jamii ina kiongozi dhalimu lakini ina uongozi, na baina ya jamii haina uongozi kabisa, kaishi huku kwenye kiongozi dhalimu. Na angalieni mifano leo, iangalieni Somalia mfano leo, angaliani nchi kadhaa leo. Gaddafi alikuwa dhalimu, tukubaliane, sawa, wanavyotuambia na wenyewe. Baadhi ya Walibia wakataka demokrasia, wakatoka kutaka hiyo demokrasia na uhaki na uadilifu, wakamuondosha Gaddafi. Leo Libya haina uongozi. Sasa iangalie Libya ilokuwa na Gaddafi dhalimu, iangalie na Libya leo ambayo haina nani? Ni makundi, kila mmoja serikali yeye. Ipi ni bora? Keti na yataka common sense, haitaki aya wala hadithi wewe mwenyewe. Ndio ile maneno aliyopokewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, akasema la budda, hapana budi kwa jamii iwe na nani, min imamin barrin am fajir, lazima aweko imamu mwema au mwovu, mwema au hako kwenye kupiga debe. Msinifahamu makosa jamaa, hako kwenye kupiga debe kushangilia udhalimu. Haa, yuko katika kueleza reality ya nini, ya mambo ilivyo. Kwa hivyo tunapozungumzia suala la uongozi hatujalizi, si masala ya kujaliza kama ya kutia ndevu rangi katika Uislamu, mambo ya sunna sunna ya nini. Twazungumzia msingi muhimu katika dini ya Kiislamu ambao Waislamu leo wameutupa mbali, wako baina al-mashriqi wal maghrib. Hapa ndipo mahala muhimu sana, baina al-mashriqi wal maghrib.